Na timu 28 zinatarajiwa kushiriki mashindano ya mwaka huu ya Road to Anfield yanayodhaminiwa na benki ya Standard Chartered, huku mshindi akitarajiwa kushiriki katika mashindano ya dunia yatakayoandaliwa jijini Liverpool nchini Uingereza. Mshindi anatarajiwa kuiga mfano wa washindi wa mwaka jana Posta waliomaliza wa pili nyuma ya Korea Kusini. Aliyekuwa mchezaji wa timu ya Uingereza ya Liverpool John Barnes anatarajiwa nchini siku ya Ijumaa. Kando na kushuhudia fainali za mashindano hayo, Barnes anatarajiwa kutoa mafunzo kwa chipukizi wasiozidi miaka 14 katika uwanja wa Kasarani. Benki hii iko kwenye kundi la B pamoja na Nairobi Bottlers, IBM, Nokia, NAS na Safaricom.
The winners of the five-a-side tournament on Saturday will earn an automatic ticket to Anfield on that day. The winning team will attend a Premiership game, league game at Anfield, and will benefit from professional training sessions with Liverpool FC legends and coaches.